Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Narudia.
Lakini DM za kutakwa nyingi sana.
Sijafuatiliaga. Yaani mimi nikionaga tu kwanza ile DM sasa mimi kwa sababu moyo wangu anaipotezea. Moyo dili nao wewe. Mimi saizi na dili na Yaani kila mtu adili na moyo wake.
Kila mtu adili na moyo wake.
Mimi saizi sitakuwa busy kudili na moyo wa mtu na kati moyo wangu una vitu vingi bado nahitaji. Ni ujinga.
Yeah, okay.
Yes, alafu isitoshe pia at this point mimi kwa umri wangu, nafasi yangu, maisha yangu, familia yangu haviniruhusu mimi kudate for fun. Yes, yani kudate tu ni kwamba tumedate, tumekuwa wapenzi, tunapostiana, tumemaliza. No, I'm not that person. Yani kwa umri wangu ulivyofikia na kwa jinsi ambavyo nilivyo na kwa jinsi ambavyo nahitaji na future ya maisha yangu ninavyoiona. Nimeshatoka kuwa msichana naelekea kuwa mwanamke.
No, okay.
Kuna tofauti ya mwanamke na msichana. Kuna tofauti ya mwanaume na mvulana. Kwa mimi level yangu ninavyojiona kwenye usichana naondoka.
Hapo kwenye usichana na collect dot kwamba kuna interview ambayo ulifanya ya ukamzungumzia Marioo kwenye video yake ya Mama Amina kwamba ile video budget yake haijawa hivi na hivi, then Marioo akaja akareply akafanya naye interview moja akakujibu kwamba Lulu Diva ni mchumba tu.
Sasa nyinyi
Mimi nitaongeeje na mchumba? How do you feel mtu anakuita wewe mchumba na wewe sasa hivi unasema wewe ni mwanamke na hutaki tena hayo masuala ya usichana usichana na uchumba?
Ndio maana nakwambiaje, wewe mimi na Marioo wanataka kutugombanisha tu hapa kwenye interview yako. Ila mimi nimeshasema kwamba mimi bwana, hapa tulikuwa tunaongelea mambo ya mapenzi yangu na mahusiano yangu. Huyu Marioo hata na nyimbo yake Mama Amina kashatoa nyimbo nyingine.
Yeah, sure.
Wewe tena unaanza kusema nyimbo ya Mama Amina. Mama Amina ishapita. Ameshatoa nyimbo yake nyingine. Unataka tuongelee tena Mama Amina. Jamani. Unataka kurudisha stories za zamani?
Lulu Diva ni mchumba au ni mwanamke ambaye anahitaji mtu sasa hivi?
Sasa hiyo ni wewe unavyoniona. Unavyoniona mimi ni mchumba au ni mwanamke? Alafu utaamua kuniita katika jina gani hapo? Ye, wewe kama mwenzako ameniona ni mchumba, alafu mfuate leo muulize Lulu ni mchumba bado au ni mwanamke?
Au kashatoka?
Mimi na Marioo ni watu na washikaji, ni tunataniana.
Na okay.
Kwa hiyo sasa kama nyinyi wakiwachanganya, mimi kitu kizuri ambacho nilicho nacho, wasanii wengi wa kiume Bongo ni washikaji zangu, kwa sababu mimi na ball sana na watoto wa kiume. Yaani ni kwa sababu gani nahitaji positive minds. Yaani nahitaji, sio kwamba watoto wa kike hatuna negative, nani positive minds, lakini mara nyingi tunakuwaga na zile negatives. Yaani tunakuwaga na vile saa zingine ni waoga, saa zingine ni hivi. Kwa hiyo wanaume wakogo strong. Kwa hiyo napendaga nikiwaga niko nao na ball nao inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ni matani, kutaniana ni vitu vya kawaida. Wanatanianaga huko Twitter mpaka unaweza ukasema wanataka kupigana hao watu, lakini kumbe ni wako kwenye matani. Kwa hiyo hata mimi saa zingine unaweza kuongea kitu lakini naongea katika uhalisia, lakini katika hali ya utani, kwa sababu yule mtu nina utani naye. Kwa hiyo na hata na yeye sichukulie tu kwamba kaniita sasa ni mchumba, sasa Marioo atanitambua mimi ni nani, hapana. Kwa sababu hata mimi naweza kuongea chochote nikamfikishia ujumbe, lakini pia nikawa nimemtania at the same time. Kwa hiyo hivyo hapa tunachoongelea ni mahusiano yangu. Ni kwamba mimi sasa hivi jamani, sitaki mahusiano ya kuchezeana, kuanza kupendana tu kwenye Insta. Kwanza mimi utakuja kumuona mwanaume wangu wote nimempost. Wataendelea kuguess kama wanavyo guess na mimi wala sina habari. Yeah.
Na moja kati ya interview ambayo alifanya dada mmoja ambaye inasemekana kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa ndani kwako, alifanya na
Wiz nakaribia hapa.
Alifanya na Amigel na akaeleza kwamba katika vitu ambavyo Lulu Diva anavipenda
Dakika 0. Nimechelewa kwenda kushoot.
mpenzi wake akiwa anakuja nyumbani au mtu ambaye yupo kwenye mahusiano naye mtoto wa kiume huwaga anapenda sana huduma zake zote azifanye yeye, kupika, kufua na nini. Hii ina ukweli asilimia ngapi?
Hivyo mfanyakazi ni nani?
Mfanyakazi mmoja hivi alihojiwa na Amigel ya.
Of course yes, mimi nikiwa kwenye mahusiano huwa napenda kama mwanamke tu majukumu yangu niyachukue hivyo. Unajua sisi ni mimi ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo sisi kule kwetu tumefunzwaga tu kwamba hata mama haumkuti eti chakula amepika dada.
Au nguo ya boxer ya baba anafua dada wa kazi. Hapana. Kwa tumekulia katika misingi hiyo. Kwa watu wanapokuwa na mahusiano, kwa sababu bwana tukiweka kwenye mahusiano tunadanganyanaga sana. Kwa hiyo unahisi yani hili penzi langu kama sijaolewa basi ni kwa unajua kabisa kwamba hapa mimi naishi na mtu wangu. Na mimi mpaka nakuwa na mahusiano na mtu
Unajua kwamba mahusiano kama sijaolewa
basi na katoto. Baba wa mtoto.
Okay, natamani kujua pia urafiki wako na Wema.
Kwa lazima uishi vizuri. Na yani na sio kwamba ni hivyo tu. Yaani unapokuwa na mahusiano, mimi siwagi na mahusiano eti kwamba napita. Yaani tukiwa na mahusiano, yani ni kwamba tuna mahusiano. Sio kwamba tena mimi ningekuwa ni mtoto wa kiume ningesema napita. Mimi mtoto wa kike napitaje? Kwa hiyo ninapokuwa mtu anapokuja kwangu, mwingine anaweza kaa anakuja kumbe anarudi tu nataka nipite zangu hapo. Mimi moyo wangu nikauweka hapo, nikajipikisha, nikafanya nini hivyo.
Hapo yakapita.
Lakini japokuwa sijai kuwa na mahusiano na mtu akaja akaa amepita. Naongelea mfano. Kwa mimi ni mwanamke ambaye nimeshafundwagwa kwetu. Nikiwa na mahusiano yangu basi vitu ambavyo kama mwanamke nitavijali. Na sio kwamba mahusiano tu, hata mama yangu ninapokuwa nyumbani, nguo za mama, chakula cha mama ni mimi nahusika kukifanyia kazi. Mimi ndo nahusika nipike, mimi ndo nahusika nifue nguo za mama. Ndo tumelelewa hivyo, maadili yangu ndo yako hivyo ya.
Kuna video Snapchat nyingi sana zilitembea Instagram. Wewe na Wema Sepetu mko kitandani sijui na nini. Mna kama urafiki fulani ambao wa kinyamwezi sana hivi yani. Lakini hatujawahi kuona mkiwa labda, lakini pia ongera pia kwa tamthilia. Hatujawahi kuona wewe na Wema Sepetu mkiwa katika tamthilia moja. Huo ushikaji wenu ukoje?
Wow, mtangazaji eh?
Huo ushikaji wenu ukoje?
Mimi nani?
Na Wema Sepetu. Na Wema.
Yaani ni ushikaji tu kama ulivyokuwa na mshikaji wako. Labda tu kwa sababu nyinyi hatuwajui ndio maana hatuoni ushikaji wenu ukawa umebol kiasi hicho. Lakini hamna ushikaji mwingine wote zaidi ya huo. Sisi ni washikaji ambao tunapendana sana. Pia ni wifi yangu jamani, au mmesahau?
Yeah.
Yeah.
Ule uwifi bado upo kwenye damu.
Wifi haufi. Mtu na mpenzi wake wataachana, lakini wifi haufi. Yaani mtabaki tu kwa ni mtu na wifi yake, wifi mtu na wifi yake. Mimi namuitaga my forever we. Yaani ni wifi yangu siku zote. Idris katika maisha yake namjua yule ndo mwanamke ambaye alimpenda. Na Wema katika maisha yake najua yule ni mwanaume mmoja wapo ambaye ashampenda.
Yeah, okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho nakipenda sana kwa Wema?
She's real. Very real. For real. Yaani Wema ni real. Yaani yuko real. Yaani anaga kupindisha. Hata ukitaka kumpelekea faili kama alijarudi kwa mwenyewe kaburi. Wewe nimesikia umenisema, yaani anaga kupindisha. Yaani una uhakika kasema hiki, basi na yeye atamuuliza kwa nini umesema hiyo mfanye, na kama kitu kakiona ni kibaya, Lulu why umefanya hivi? Akiona kitu changu sio aanze kuniongelea, hey, jamani Lulu mimi sipendi tabia yake, atanichana, Lulu mimi sipendi hiki. Kwa nini unafanya hiki? You deserve better. Yaani una hivyo, yuko real, yaani anaishi maisha yake kwa kweli ya. Labda tu mjaji mtu kwa nini anaishi maisha yake, lakini mtu mimi nadhani it's good mtu akiishi maisha yake. Yeah.
Okay, la mwisho. Kwenye wimbo wa mama mwishoni umemtaja Mama Samia, Mheshimiwa Rais, lakini pia umemtaja Mama Dangote. Natamani kujua kitu gani special ambacho umekiona kwa Mama Dangote then mpaka ukamtaja.
Mheshimiwa Rais ana present wa mama wote marais. Mama Lulu ni mama yangu mimi. Ummy Mwalimu ana present mawaziri wa kina mama wote. Mama Dangote ana present wa mama wasanii wote. Anaomba funge mlango niondoke.
Jamani, tushamaliza na Lulu Diva kwenye 101. Asante.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.